Amina, watumishi wa Mungu, karibuni tena. Pointi nyingine, nimeenda kipengele cha tatu. Pointi nyingine ni kusudi la Mungu ndani yetu. Ili uweza wa Mungu uonekane, lazima utembee sawasawa katika kusudi lake. Ndani ya kusudi la Mungu kumebebwa kipawa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kumebebwa kipawa na kunategemeana pia mahusiano yako na Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu anahitaji kuona mahusiano yake na wewe yakoje, ili ajifunue. Anahitaji pia mahusiano yako na yeye. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu anafanya kazi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu anafanya kazi kulingana na wewe, kipawa chako sasa ndani yako, kadiri ya nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako. Lakini je, wewe unatembea nje ya kusudi la Mungu alafu unataka uwezo wa Mungu uonekane? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni ngumu. Ni ngumu Mungu kujidhihirisha kwa sababu uko nje ya kusudi lake. Kwa hiyo kipengele kingine ambacho ni cha mwisho hichi, kusudi la Mungu. Ndani ya kusudi la Mungu kumebebwa kipawa cha neema na mahusiano yako na Mungu. Twende tukafungua papa Waefeso 3:7. Takusomea katika jina la Yesu Kristo. Anasema hivi: Injili hiyo ambayo nalifanywa muhudumu wake, Nalifanywa muhudumu wake kwa kadiri ya kipawa cha neema ya Mungu niliyopewa kwa kadiri ya utendaji wa kwa kadiri niliyopewa kwa kadiri ya utendaji wa uweza wake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo uweza wa Mungu unaonekana pia pale ambapo kipawa ambacho Mungu ameweka ndani ya mtu kulingana na kipawa. Huwezi ukasema, for instance, mimi ni nabii na ni mwalimu pia wa neno la Mungu. Okay, huwezi ukasema niende nikaigize nikawe mtume. Ni ngumu. Uweza wa Mungu unaonekana kulingana na kipawa. Wewe Mungu ameachilia uchungaji ndani yako, unataka uwe nabii, mwisho wa siku utatabiria watu nini? Uongo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Utawatabiria watu uongo. Kwa tunatakiwa tusimame kwa kadiri Mungu alivyotuita, sawa sawa na mapenzi yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ukae kwenye kusudi ambalo Mungu amekuitia, ili uweza wa Mungu uonekane ndani yako, udhihirike kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ukisoma hiyo hiyo Waefeso 3, Waefeso 4 mstari wa 12. Kabla sijasoma hapo, nitaangalia hapa mstari wa 7, Waefeso 4 mstari wa 7, nitaanzia hapa. Anasema, lakini mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake. Kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Haleluya. Kila mmoja alipewa neema. Unaona, alipewa. Kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake. Wewe kama umepewa kiwango fulani, usitake vingine ambavyo ni zaidi. Mwache Mungu yeye ndo akuongeze kama alivyofanya kwa Suleimani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo kuna watu unakuta ni mwinjilisti, anataka awe nabii au anataka awe mchungaji. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Au amepewa kusudi fulani, anataka kitu fulani zaidi, utafeli. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Umeitwa ni nabii, unaenda unasimama, unasema ngoja nikafungue na kanisa. Fuata maelekezo. Kuna wengine kazi yao ni kutoa unabii juu ya nchi. Kuna wengine kazi yao ni kutoa unabii juu ya watu. Kuna wengine kazi yao, kila mtu, wote tunaweza tukawa ni manabii, lakini vitengo au utendaji kazi ni tofauti. Huyu anatenda kazi hivi, lakini wote ni manabii. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Sasa Mungu ukitaka Mungu ajidhihirishe, tembea kwenye lile kusudi la Mungu ambalo Mungu amekuitia. Kuna mwingine ameitwa kazi yake ni kufagia kanisa. Mwingine ameitwa kazi yake ni kusapoti injili. Tembea ndani ya kile kipawa, utauona uweza wa Mungu. Mungu atajifunua kwa viwango vikubwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watumishi wa Mungu.
Utasema nasema nini? Fungua Biblia yako Wafilipi 1:7. 1:7. Takusomea katika jina la Yesu. Vile vile kama vilivyo wajibu wangu kufikiri haya juu yenu nyote, kwa sababu ninyi mmo mioyoni mwangu, mmo mioyoni, haleluya. Kwa sababu ninyi mmo mioyoni mwangu, kwa kuwa katika kufungwa kwangu katika kazi ya kutetea Injili na kuithibitisha, ninyi nyote mmeshirikiana na neema hii. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tembea katika lile shauri la Mungu aliye hai. Tembea katika shauri la Bwana Yesu. Mungu ataonyesha uweza wake. Unajua kuna mahali Mungu anataka ajifunue kwenye maisha yako, lakini kwa sababu umetoka nje ya kusudi la Mungu, umeliacha kusudi la Mungu, kwa hiyo uweza wa Mungu umeshindwa kuonekana kwenye maisha yako kwa sababu unatembea nje ya shauri la Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watumishi wa Mungu. Twende, maana mtu ambaye Mungu ameachilia kipawa ndani yake ni mfungwa katika Kristo. Haleluya. Tusome hapa Waefeso 3:1. Kwa sababu hiyo mimi Paulo ni mfungwa wake Kristo Yesu, kwa kuwa ni mfungwa wake Kristo Yesu kwa ajili yenu ninyi mataifa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni mfungwa katika nini? Katika Kristo. Haleluya. Lakini pia tunaona namna gani ambavyo Mungu anatuambia au anatuonyesha kwa msaada wake. Tunaona Mungu anavyotufunulia kwa msaada wake. Haleluya. Waefeso 4:16 anasema hivi, katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikamana kwa msaada wa kila kiungo kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja moja hukuza mwili upate kujijenga mwenyewe katika upendo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa nini naeleza haya yote? Mungu anaangalia pia mahusiano yako wewe na yeye, yataamua kiwango Mungu atajifunua, uweza wake uonekane. Sasa wewe hauna mahusiano vizuri na Mungu, alafu unataka kwenda kutumika, lazima utafeli, lazima uweza wa Mungu hautaonekana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mimi huwa najiuliza kitu kimoja. Kwa mfano, unataka mtu kwenda kupeleka injili au kuanzisha huduma, utakuta mtu amekaa mahali amejifunza, amegrow. Anapoondoka, labda yule mchungaji au yule mtumishi lazima utakuta anafarakana na yule anayeondoka kwenda kuanzisha. Kumbe Mungu alimpeleka pale kwa makusudi ajifunze, akifika muda aanze kusudi la Mungu. Na yule tena ambaye anaondoka anaweza naye akaanza kumsema yule mtumishi vibaya au kunena vibaya juu ya yule mtumishi. Wewe umeitwa, si uendege kimya ukaanze kusudi ambacho Mungu amekuitia? Kwani lazima mgombane, mfarakane? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa unajikuta unaharibu mahusiano yako, au yule anasema oh, ameondoka, sio ameondoka na watu. Wale wa Bwana watabaki tu. Huwa anasema siku zote, kama upo kwenye darasa, mfano mimi kwenye darasa nafundisha naambia hivi, ukijisikia kuondoka ondoka, sisi tunaenda mbinguni. Ukijisikia kukaa kaa. Lakini kama Mungu amekuleta kwa ajili ya kujifunza hapa uende mbinguni, utakuwepo. Hamna haja ya kuvutana. Kondoo wa Yesu Kristo wanaijua sauti ya mchungaji wao. Mchungaji wetu ni nani? Yesu Kristo, Yohana 10:27. Kwa nini uanze kuhangaika? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haujajua uweza wa Mungu. Na we mtumishi, kwa nini uteteleke? Kama Mungu ndo amekuita na amekuweka kusimama hapo, hata wakikusema vibaya, hata wakikucheka, hata wakikudharau, watakudharau kwa muda tu. Majira yakifika, uweza wa Mungu utaonekana.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Uweza wa Mungu utaonekana. Kwani lazima ushindane na watu? Kwani lazima ujibishane na watu? Mbona unakuwa unaharibu mahusiano yako na Mungu? Mtafute Mungu. Kwani lazima uonekane show off? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Kondoo wa Yesu Kristo anaijua sauti ya mchungaji wake, naye anaifuata. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu kujua ukuu wa Mungu na uweza wa Mungu katika maisha yako. Usiteteleke. Haijalishi utapitia nini, wewe mtazame Yesu. Maadamu unatembea katika mapenzi ya Mungu, Mungu ataonekana tu. Uweza wake utaonekana tu. Mungu ni mkuu sana kuliko hali unayopitia au hali ninayopitia. Mungu ni mkuu na tunayaweza mambo yote katika yeye tutiaye nguvu. Tutapita katika moto, lakini moto hautatuunguza. Tutapita katika maji mengi, lakini hayatatugarikisha. Tunaye nani? Tunaye Yesu. Ukishajua uweza wa Mungu ndani yako, haijalishi unapitia nini, haijalishi unapitia pito la ndoa, haijalishi unapitia pito la kazi, haijalishi unapitia pito la kutokupata mtoto, haijalishi unapitia pito la kumtafuta Mungu, haijalishi unapitia pito la yani kuna namna unamtafuta Mungu hujamuona, au kuna namna ambavyo unapitishwa kwenye kusudi ulilobeba. Haijalishi unapitia nini, lakini tambua neno moja tu, uko uweza wa Mungu ambao Bwana atatenda kuliko unavyoomba, kuliko unavyofikiri, kuliko unavyowaza. Wewe endelea kusoma neno, endelea kumtafuta Bwana, endelea kumcha Bwana, endelea kuyatafuta mapenzi ya Mungu, na Mungu ataonekana kwako. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ugonjwa ulionao ni mdogo sana, pito ulilonalo. Jamani, yani Mungu aliyeumba mbingu na nchi, kwanza ameumba mbingu bila nguzo. Jamani, tafuta hata wanasayansi wote wanaiweza sayansi ya Mungu? Wanaweza uwezo wa Mungu? Hakuna anayeweza. Mungu ameumba mbingu bila nguzo. Haleluya. Anashindwaje pito unalopitia? Yuko mfalme wa falme, yuko Bwana wa mabwana. Jua uweza wa Mungu aliye hai. Haleluya. Usione pito la madeni, nilipita pia. Usione pito la ndoa, tumepita pia. Usione pito la ugonjwa, tumepita pia. Haleluya. Kwa hiyo uko uweza wa Mungu. Haleluya. Iko nguvu ya Mungu. Yuko Mungu anaweza. Ukishajua Mungu anaweza, hata uhangaiki. Mkaribieni Bwana, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Kila mtu aiache njia yake mbaya. Mungu yupo. Mungu anaweza. Hata wakikutenga ndugu, usiogope kutengwa na rafiki, usiogope kutengwa na wazazi, usiogope kutengwa. Maadamu unamtafuta Mungu, maadamu unamcha Mungu, maadamu unafanya mapenzi ya Bwana, Mungu atakuja kukupatanisha nao siku moja. Hakuna jambo linalomshinda Mungu. Nimemuona Mungu, utamuona Mungu pia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Usiangalie maneno wanayokusema, usiangalie watu wanavyokufasiri, mwangalie Yesu. Wewe unayeumwa, huo ugonjwa ni mdogo sana. Mungu anaweza. Kama mwanadamu anatengeneza gari ina spare, je, Mungu aliyekuumba mfinyanzi bora hana spare? Anayo bana, anayo. Haleluya. Mwamini Mungu, mwamini Yesu. Waebrania 11 mstari wa 6. Mwamini Yesu, anaweza. Na kuambia kama unaumwa utapona kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ambaye unatamani kumsikia Mungu na ukamsikia kwa jina la Yesu, Soma neno la Mungu, omba. Haleluya. Ijue thamani ya Yesu Kristo. Mjue Mungu aliye hai. Jua uweza wa Mungu. Mungu anaweza bana. Yupo. Watu wengi hawajui uweza wa Mungu. Ndio maana wanaona changamoto ni kubwa. Anapitia sijui hali gani, anaona ni kubwa. Nakwambia hivi, hiyo hamna kitu. Yesu, kwa uweza wa Mungu, kwa uweza wa Mungu tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Kwa nini? Uweza wake. Haleluya. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua. Wewe mama, wewe baba, umepitia ni kweli changamoto ya ndoa, umepitia ni kweli changamoto ya uchumi, umepitia ni kweli ni changamoto unatafuta kumuona Mungu. Kuna saa unajihisi uko peke yako, kuna saa unahisi umetengwa. Nakwambia yuko Mungu, nakwambia yuko Yesu, nakwambia yuko mfalme wa falme, yuko Bwana wa mabwana, yuko Mungu asiyeshindwa. Yeye ni Mungu, habadiliki, tangu zamani haubadiliki. Wewe ni Mungu, haubadiliki, tangu zamani haubadiliki. Wewe ni Baba, haubadiliki, tangu zamani haubadiliki. Na kwenda kukuombea mteule wa Mungu. Mungu akusaidie na ujue uweza wa Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante Bwana Yesu kwa neno lako hili ambalo Bwana umelituma lipate kututoa katika maangamizi. Ninakushukuru Roho Mtakatifu, pokea sifa, heshima na utukufu zikurudie wewe Bwana. Nami ninasogea tena mbele zako, namleta kila mteule anayenifuatilia ndani ya nchi na nje ya nchi. Bwana, ninaomba ukakutane naye. Yesu, ninaomba ukakutane naye. Mfalme wa amani, naomba ukakutane naye. Baba, katika jina la Yesu, nakusihi Roho Mtakatifu, naomba ukakutane na yule baba, naomba ukakutane na yule mama, naomba ukakutane na yule mtumishi, naomba ukakutane na ile familia Bwana Mungu, ninaomba uweza wako ukaonekane. Tazama yule amekutwa na kansa, wewe ni Mungu uponyaye, uweza wako ukaonekane. Baba, naomba ukamponye katika jina la Yesu Kristo. Wewe Mungu uliyeumba mbingu bila nguzo, uweza wako ni wa ajabu. Je, kansa ni nini mbele zako? Je, figo ni nini mbele zako? Baba, naomba ukaachilie uponyaji kwa yule baba na kwa yule mama. Baba, naomba ukaachilie uponyaji. Mungu, ninaomba ukawaponye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sawa sawa na neno lako katika Yeremia 30:17. Mungu umesema utarejesha afya. Baba, naomba ukarejeshe afya katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninaomba ukakutane na maisha ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Baba, tazama mwingine ana madeni, haelewi aelekee wapi, haelewi akimbilie wapi. Baba, amekimbilia kwako Mungu, maana kwako kuna tumaini, maana kwako kuna faraja, Mungu gusa maisha yake. Baba, naomba ukamwondolee madeni. Kama yule mtu niliyemwombea ukafuta madeni, na huyu ukafute kwa jina la Yesu Kristo. Mungu ukatende sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba ukaguse ndoa ya yule mama na ndoa ya yule baba. Mungu, ninaomba ukaonekane katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakuita Mungu mwenye nguvu. Tazama yule anapitia changamoto kazini. Mungu, ninaomba ukamtetee. Baba, naomba ukampiganie. Baba, naomba ukamvushe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninamleta yule anayefanya biashara haziendi. Mungu, ninaomba wewe ni Mungu tufundishaye kupata faida. Baba, naomba ukafungue malango yake ya uchumi na mataifa apate kumletea utajiri katika jina la Yesu Kristo. Ninakwenda kinyume nikiharibu kila mipango ya kuzimu iliyotumwa juu ya watu hawa. Ninaiteketeza kwa moto wa Yesu Kristo. Ninaharibu kila ufalme wa giza uvunjika na kusambaratika katika jina la Yesu Kristo. Ninateketeza madhabahu za giza ziharibike na kusambaratika rabasenda rabashenda rikasiko katika jina la Yesu Kristo. Zisambaratike katika jina la Yesu Kristo. Na achilia moto wa Roho Mtakatifu ukapite na kuteketeza madhabahu za giza. Baba, naomba ukafungue fahamu zao. Baba, naomba ukafungue mioyo yao. Baba, naomba ukafungue nafsi zao zikatolewe kifungoni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Roho Mtakatifu. Maombi haya ninagonga muhuri wa Roho Mtakatifu. Ninaomba rikarabasindorobosika. Ninaomba nikiamini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mungu akubariki. Tukutane katika somo jingine kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Amen.